Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kufaulu kwa kila mwanadamu au kwa kila kiumbe aitwaye jini au mwanadamu. Ikiwa viumbe hawa watajiepusha na jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa wameacha mafanikio. Ama Allah ametujalia afya tele, ametufikisha katika darasa yetu nyingine, na leo katika darasa yetu tutajifunza ni ipi hukumu ya yule ambaye mwenye kubadilisha station ya redio au ya TV ambayo ilikuwa ikisoma Qur'ani, akabadilisha akatoa katika sehemu inayosoma Qur'ani akaweka sehemu ya mziki. Ni ipi hukumu ya mtu huyo? Leo imekuwa mtihani katika majumba. Majumba leo yamekuwa kama disco. Majumba hayasikilizi Qur'ani, majumba hayasomi Qur'ani, majumba hayatajwi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukiangalia watu wengi wanalipuka katika majumba mashaitani, kwa sababu sheitani anapenda tukizungumzia sheitani na maana ni kitu kichafu, kinapenda mambo machafu. Kwa hivyo hata wale watu ambao wanaosikiliza sikiliza sana mziki mziki mziki, basi sheitani anawapenda watu kama hawa. Sasa ikiwa mtu alikuwa yeye akisikiliza katika redio, katika station ya redio, akisikiliza Qur'ani tukufu, akisikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akasikia nyumba ya pili inapigwa ngoma huko, yapigwa ngoma huko, ikamvutia ngoma hiyo, akaona hivi kwa nini nami nisiweke ngoma hii? Akabadilisha, akatoa katika station ile ambayo inapigwa Qur'ani, akasikiliza ile station ambayo inapigwa ngoma, na muda huo ngoma zikawa zinalia. Hukumu yake mtu huyu ni ipi? Hukumu tabdilu mawajjati radiyo allati yutra fihi alqur'ani alkarim, hukumu ya yule ambaye yeye alikuwa akisikiliza redio Qur'ani alkarimu, Qur'ani tukufu, wataujihu mushiri ila mawajjati yughanna, akabadilisha mtu huyo. Baada ya kubadilisha akaweka katika stesheni ambayo fiha music, katika stesheni ambayo inapigwa mziki, ndani yake inapigwa mziki. Hukumu yake ni nini kwa mtu huyo? Je, ni halali? Je, hapati dhambi mtu huyo? Jawabu lake sasa, inna dhalika, hakika katika hilo ambalo lililofanywa hilo la kubadilisha kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu ambayo yayo hayakushuka isipokuwa kwa ajili ya waumini na kwa ajili Qur'ani imekuja kwa waumini kuwaongoza waumini, lakini pia ni dawa pia kwa yule mwenye kuiamini. Anasema dhalika haramu, hilo la kubadilisha kutoka katika kusikiliza Qur'ani akabadilisha station akaweka katika station ya mziki, jambo hilo ni haramu, tena miongoni mwa madhambi makubwa sana. Bal yakfuru man yafalu dhalika, na hakika amekufuru yule mwenye kufanya jambo hilo. Tukizungumzia kukufuru, bimaana kufuru, kafara, yule aliyekufuru bimaana mpingaji, amepinga nini? Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bima jaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepinga kile alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria dhambi la kupinga kile alichokuja nacho Bwana Mtume, ukaamua uende ukasikilize kile alichokuja nacho wasanii wetu, tuseme Bwana Diamond. Vipi hapo? Umesapoti kile kilichokuja na hakiko katika sheria, hichi alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukakipinga. Umepinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faman yafalu dhalika, yoyote mwenye kufanya hivyo, lianna fi izdirau bikalami azza wa jalla, bimaana mtu huyo ni kana kwamba ameondoa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameyapinga au ameyakataa au ameyadharau maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaamua afuate maneno ambayo hayako katika sheria. Kwa hivyo tujizuie na madhambi ambayo unaweza kujiepusha. Kuna vitu vingine unaweza kujiepusha. Qur'ani inakuongoza, Qur'ani ni nuru. Qur'ani ikipigwa katika majumba basi unapata hata mashaitani hayaingii katika nyumba ambayo inasoma Qur'ani. Lakini katika majumba leo mtihani uliopo kwamba mziki muda wote, na mtu yuko radhi akabadilisha station ambayo ina soma Qur'ani akaweka katika mziki. Kwa hiyo hukumu yake sasa ni haramu, ni kana kwamba umekataa kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana umekufuru, umeingia katika ukafiri. Kwa hivyo chukua hiyo, sisi tumekupa, ni wewe mwenyewe uamue kuzika au kusafirisha. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.